Maisha ni safari yenye vikwazo na njia, ukiyapuuza maneno utaanguka haraka sana. Wazee walisema usikivu ndio siri ya mafanikio, furaha na hekima ya hali. E kijana, sikiliza nasaha zao, wakisema utulie, basi shikilia hayo. Maisha matamu ukiishi kwa heshima, lakini machungu ukiishi kwa kiburi. Ushauri, ushauri utakuokoa, ukisikiliza utaishi kwa amani. Ushauri, ushauri ni muhimu sana. Wazazi walisema utaishi miaka mingi. Oh, ushauri wa wazee ni dhahabu, tusipuuzie kamwe. Vitabu vitakatifu vinafundisha wazi, yeye anayesikia ataishi kwa raha, lakini anayepuuza atapata tabu. Maisha yatakuwa giza kama kiza kikubwa. E jamii, tusikize walio na hekima, maneno yao ni nuru, yatatuongoza njiani. Ukipuuza ushauri utajuta mwisho wa safari. Maisha yanahitaji hekima, sio mbio za kiburi. Ushauri, ushauri utakuokoa, ukisikiliza utaishi kwa amani. Ushauri, ushauri ni muhimu sana. Wazazi walisema utaishi miaka mingi. Oh, ushauri wa wazee ni dhahabu, tusipuuzie kamwe. Wazee walinena na wakasema kwa busara, usisikie kijana tu, bali fikiri mara. Maisha si rahisi, lakini kwa ushauri yatakuwa mepesi, utaishi kwa furaha. Usiogope kusikia wala kupokea. Maneno ya busara ni mwanga wa njia. Utafanikiwa, utaishi kwa amani kama utafuata yale uliyoambiwa zamani. Ushauri, ushauri utakuokoa, ukisikiliza utaishi kwa amani. Ushauri, ushauri ni muhimu sana. Wazazi walisema utaishi miaka mingi. Oh, ushauri wa wazee ni dhahabu, tusipuuzie kamwe. Ushauri, ushauri utakuokoa, ukisikiliza utaishi kwa amani. Ushauri, ushauri ni muhimu sana. Wazazi walisema utaishi miaka mingi. Oh, ushauri wa wazee ni dhahabu, tusipuuzie kamwe. Maisha yanahitaji nasaha, hekima ya wazee ni ngao yetu. Tukisikiliza tutaishi kwa upendo, maisha yetu yatakuwa yenye thamani. Oh, ushauri, ushauri ni mwanga, tuupokee, tutaishi kwa raha.